Welcome to the Home of Faith podcast by Word Alive Centre Tanzania. This is Najma Juma, your host, and today I will be with
Bishop Deo Lubala.
Mambo rafiki, karibu tena katika podcast ya The Home of Faith. Naitwa Najma Juma na mimi ndo host wako siku ya leo kama siku zote. Na siku ya leo tena tutakuweko na Bishop Deo Lubala ambaye ni mchungaji wa kanisa la Word Alive Tanzania. Asante sana kwa kutufuatilia. Kama unaendelea kutufuatilia utagundua kwamba tunazungumzia changamoto zinazomkumba kijana, haswa kijana ambaye anamfahamu Mungu au ameokoka au anataka kuokoka na kumtumikia Mungu. Na episode zilizopita tumeangalia tatizo kubwa ambalo lina face vijana ambalo ni tamaa ya mwili. Tumeangalia kwamba kijana anaweza kuishinda tamaa ya mwili kabla ya ndoa. Je, anaweza kusubiri kabla, yani kusubiri kuingia katika vitendo vya mapenzi au kujihusisha na sex before marriage? Na tukaangalia baada ya ndoa huyu kijana anaweza kucontrol tamaa zake au ndoa ndio inakuwa imesolve kila kitu. Kwa hiyo kama unataka kujifunza hicho kitu unaweza ukafuatilia episode zilizopita, subscribe kwenye channel yetu ya YouTube au other platforms za podcast. Na kikubwa cha leo tunachozungumzia ni namna gani kijana ambaye sasa anataka kuoa lakini anasema kwamba anasubiri wakati wa Bwana. Najua hii ni kauli ambayo vijana wengi tumekuwa tukizungumzia, Bishop. Vijana wengi tumekuwa tukizungumzia hii kauli kwamba nasubiri wakati wa Bwana, hasa kwenye swala la kuingia kwenye mahusiano ya ndoa. Lakini mtu unaweza kuta yuko kwenye mahusiano ya kawaida hapa, anaendelea kama kawaida, ila ikifika kwenye mahusiano ya ndoa anamsubiri Bwana au anasubiri wakati wa Bwana. What is your comment about that?
Well, asante sana Najma. Kwanza nafurahi tena umenikaribisha tena leo katika kipindi hiki kizuri sana. Na kwangu ni furaha kumtumikia Mungu na kuzungumza na vijana.
Karibu. Yes.
Unajua vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Wengine ni ile kitu kinachoitwa ni hofu, yani the fear of unknown. Unaona?
Mm-hmm.
Mwingine anaogopa tu. Sio kwa sababu yani mwingine anafikiria majukumu.
Yeah.
Yeye anaona saa ingine hata nauli ya basi hana, afu tena aje aoe. Unaona?
Aongeze majukumu.
Sasa hizo zote ni kimsingi ni kwa sababu hawana ufahamu mzuri wa mahusiano na Mungu. Unaona?
Mm.
Na mtu anaposema anamngoja Bwana, yani kimsingi anatengeneza excuse. Unaona? Kwa sababu si Bwana anayeoa.
Mm.
Anayeoa ni kijana, wala sio Bwana anayeolewa.
Yeah.
Unaona? Isipokuwa anayeolewa ni binti. Unaona? Sasa mara nyingi sana wanaosema namngoja Bwana watakuwa ni wanaume au vulana. Unaona? Kwa sababu wasichana wenyewe wanangojea kufuatwa na kushirikishwa na kisha waweze kubali na kuingia katika mahusiano na kwenda mbele.
Yeah. Mm.
Sasa wanaochelewesha kucommunicate ni vijana, lakini mara nyingi wanapotumia neno na mngoja Bwana ni excuse, ni kutoa tu udhuru.
Mm.
Unaona? Lakini kimsingi haikupaswi kwa sababu kama ni kijana umri umekwenda, ni vizuri uoe.
Mm. Mm.
Unaona? Kuna age ukifikia, na tatizo lingine watu wanashindwa kujua kwamba swala la kuoa pia ni sehemu ya kujiorganize katika maisha yako. Unaona? Huwezi tu ukakaa tu na kumbe miaka inazidi kwenda, usijue kwamba baadaye kuna kupata watoto, baadaye kuna kulea watoto, baadaye.
Mm. Mm. Mm.
Sasa usipokuwa mwangalifu unakaa mpaka after 40 years old ndio unataka kuchumbia. Of course utaoa, lakini kuna principle moja, kwa kadiri unavyokaa single kwa muda mrefu unajenga mfumo fulani wa maisha.
Unakuwa kumingo tena.
Unakuwa yani unajenga mfumo fulani binafsi wa maisha. Sasa ule mfumo wako wa maisha baadaye ukija kuoa unaona kama kuna mtu ameingilia ule mfumo. Kwa hiyo inaanza kuzalisha msuguano.
Mm. Yeah.
Unaona? Na pia unapozidi kuwa mtu mzima unapoteza ile hali ya flexibility.
Yeah.
Unaanza kuwa rigid, yani unakuwa mtu fulani mgumu kubadilika.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo tayari italeta usumbufu pia katika mahusiano yako na ndoa. Kwa hiyo ni vizuri ukifikia umri fulani, labda ulikuwa unasoma, umemaliza kusoma, sasa hivi labda ni mtu ambaye unaweza kujitafutia ajira, kazi, kwa sababu pia wengine hata kazi anasema namngojea Bwana. Mwingine hata sijui majukumu.
Mm.
Yaani ni hali fulani tu ya kutokuwajibika.
Yeah.
Unaona? Asilimia kubwa ni kutokuwajibika. Unaona?
Yeah.
Yeah.
Bishop, kwenye hapo kwenye swala nataka nigusie zaidi hapo kwenye swala la ndoa.
Unakuta mtu hamfahamu, anasema kwamba anamngojea Bwana kwa sababu anataka kupata hamu, anaisubiria hamu fulani ya kutaka kuoa. Anasema yani hana hamu au hana hamasa ya kuoa. Na kuna mwingine anasema kwamba anamngojea Bwana amuoneshe mtu specific, anaamini kwamba kuna mtu wake specific ambaye ametoka kwenye mbavu zake, huyo mtu specific yupo, kwa hiyo ndo huyo anamsubiria Bwana aje ampe click.
Wa kuoa.
Na tumeshuhudia baadhi ya vijana kabisa wanasema mimi huyu nilivyomuona tu ni Mungu akaniambia ndo wa kwako.
Well, hiyo yote inawezekana, lakini sio formula.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Inawezekana. Kimsingi mtu yote aliyelelewa vizuri katika mafundisho sahihi ya Biblia na akawa na imani ambayo iko sambamba na kweli ya neno la Mungu, yoyote yule anaweza kuwa na ujasiri wa kuchukua hatua inapofikia swala kama hilo, kwa sababu swala la kuoa ni la mtu binafsi, lakini ni la muhimu mtu ashauriwe kwamba kuna nyakati ukifika ni vizuri kuoa. Unaona?
Mm.
Kwa sababu pia kuna majukumu ndani ya kuoa na ikiwezekana mkabarikiwa na watoto. Kwa hiyo usijiangalie wewe tu, angalia hao watakaofuata baada yako na uwezo wa kuweza kuwalea vizuri. Kwa hiyo utakuta kwamba ni kweli mtu anahitaji kupata mtu sahihi. Mimi huwa nawaambia watu kuna sifa kama tatu tu ambazo zinahitajika.
Mm.
Unaona, ya kwanza inahitajika awe tu ni mtu ambaye ameokoka, amezaliwa mara ya pili.
Mm.
Unaona? Yaani kama ni mdada au ameokoka, amezaliwa mara ya pili.
Ndio.
Ya pili au mwanamke. Unaona?
Au mwanamume.
Au mwanaume. Unaona? Yaani kama binti aolewe na mwanaume, nani kijana au mwanamke. Unaona?
Mm.
Okay. Ya tatu sasa labda itakuwa ni ile interest yako, labda nampenda au hivi na vitu kama hivyo, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo lakini jambo la maana sana ni zile quality za kiroho.
Ndio.
Ukiziona quality za kiroho ndani ya mtu anafaa kuolewa. Unaona? Hutapata mtu ambaye ni square, yani ni kama tatu kwa tatu, yani yuko perfect in the sense kwamba yani yeye hana doa, hana dosari.
Mm. Yeah. Yeah.
Yani sio rahisi. Utakuta kila mmoja utakutana naye yuko under construction, anaendelea kukua kiroho, anaendelea kumwamini Bwana, anaendelea. Cha maana awe ameokoka, amezaliwa mara ya pili. Unaona? Kwa sababu maandiko yako wazi, anasema tusifungiwe nira kwa jinsi isiyofaa na mtu asiamini.
Mhm. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo awe ameamini. Na huyu aliamini, umkute sasa yeye mwenyewe anampenda Mungu binafsi. Yaani yuko motivated na mahusiano yake na Mungu. Na pia yeye mwenyewe anapenda kujifunza neno la Mungu. Yeye mwenyewe anapenda mambo ya Mungu. Usioe mtu ambaye unatakiwa tena kumbabysit. Unaona? Unakuwa unamwambia bwana basi twende kwenye Bible study, twende sijui kwenye maombi. Hapana. Mkute yuko motivated na anampenda Mungu.
Self motivated.
Yeah, kwa hiyo kimsingi hao wapo.
Mhm.
Sasa huyu mtu anatakiwa tu akiimarisha mahusiano yake vizuri na Kristo, mambo mengine yanakuwa ni rahisi sana kuyapata.
Kwa hiyo kwa maana nyingine unasema kwamba sio swala kwenye, ikija kwenye masuala ya ndoa, sio swala la kumngojea Bwana, ni swala la kuangalia hizo qualities zilizosema ameokoka.
Kimsingi Bwana ndo anakungojea wewe. Ufanye maamuzi.
I love that. I love that. Swala lingine kwenye hii concept ya kumngojea Bwana, Pastor, unakuta kijana yuko kanisani na tatizo la ajira. Of course, tatizo la ajira ni tatizo ambalo ni janga la taifa. Lakini sisi ni watu wa imani na naamini tuna solution, lakini unakuta vijana kanisani wanasema kwamba wanamngojea Bwana kwa ajili ya ajira, kwa ajili ya kuanza biashara fulani. Actually sio kumngojea Bwana, anasema kwamba anasubiri wakati wa Bwana kwa ajili ya kuanzisha biashara fulani.
Wa Bwana.
Na unakuta ni kijana yuko very sincere, anampenda Mungu, anamtumikia Mungu, anaomba, anatumika kanisani. Na kunakuwa sasa kanisani kunakuwa ni sehemu ambayo kama kuna vijana wengi ambao hawana ajira au hawana kitu ambacho wanajishughulisha na mikono yao. In such a way unakuta wengi wanakuwa labda unakuta wanaomba au wanategemea misaada kwa sababu ili mtu tu amuone, hey, unatumika, unajituma, chukua hela kidogo, chukua hela kidogo, of which sidhani kama hiyo ni source nzuri ya income. Kwa hiyo nilikuwa natamani uzungumzie hili swala la kijana ambaye anasubiri wakati wa Bwana ili aanze biashara fulani au ili apate kazi fulani. Kijana huyu unakuta hamna kazi ambayo anafanya ya mikono, ila kanisani anafanya kazi za kanisani. Like Anahudhuria ibada, anajishughulisha, yani anatumika kanisani, ambayo kwa upande mwingine inaonekana anaweza kawa mtu akimwangalia anaweza anamuonea huruma, of which naamini kwamba kama unamtumikia Mungu watu hawataki kukuonea huruma, kwa sababu niliwahi kusikia unasema kwamba kumtumikia Mungu ni one of the greatest privileges. Kwa hiyo sasa Bishop, unaweza kuzungumzia vipi kuhusiana na kijana na hili janga?
Mara nyingi watu ni wahanga wa mazingira waliokulia. Naona manake yale makuzi yao na elimu walioipata ndio inachangia wanavyoenenda.
Ndio.
Na bahati mbaya sana mifumo yetu ya elimu hapa nchini haiwajengei watu uwezo wa kujiajiri. Watu wengi walikuwa wanasoma ili akaajiriwe. Unaona?
Yes.
Kwa hiyo ndio maana unakuta anasoma akishamaliza akitafuta kazi anakuwa hajapata. Ukimwambia tafuta kazi anasema sijapata bado kazi. Mwambie jiajiri, hajui afanye namna gani.
Yeah.
Na ni vizuri sasa hivi kwa sababu serikali inajitahidi kutaka kuwatengenezea mazingira vijana ya kujiajiri.
Yeah.
Lakini kimsingi maisha katika ujumla wake ni kitu kinachohitaji maarifa, elimu, yaani inahitaji ufundishwe. Unaona, bahati mbaya tunakuwa katika mazingira tunajifunza tu kama kuku wa kienyeji, hatujui, yaani kwa kukosea na kupatia mpaka mwisho tunaendesha maisha yetu, unaona.
Yes.
Lakini kimsingi watu watakiwa waelimishwe jinsi ya kukabiliana na uhalisia wa maisha. Sasa mtu anaposema nangoja wakati wa Bwana ili sijui afanye biashara, hizi zote ni excuse. Na kama unangoja wakati wa Bwana, Biblia yenyewe inasema hivi, katika kila kazi kuna faida.
Kuna faida.
Unaona, katika kila kazi kuna faida. Kwa hiyo tafuta kazi ambayo haipingani na imani yako, ifanye.
Yes.
Kama unasema unangoja wakati wa Bwana, ni kwa yale ambayo yanafanana labda na maono yako, lakini sasa hivi fanya kitu fulani kitakachozalisha pesa ili uweze kujikimu na mahitaji yako, na uweze pia sio kujikimu na mahitaji yako tu, kwa sababu maandiko kuna sehemu katika Biblia kusoma ni ajabu sana, inasema hivi, nataka ni point hiyo angalie. Nafikiri ni Waefeso sura ile ya 4 na mstari wa 26 inasema hivi. In fact hapa juu yake 27 inasema hivi, wala msimpe ibilisi nafasi. Alafu chini yake inatoa maneno. Maana kuna kumpa ibilisi nafasi pia kwa kutokufanya kazi na kujishughulisha na mambo ambayo ya kuingiza kipato.
Yes.
Anasema mwibaji asiibe tena. Unaona?
Ndio.
Bali afadhali afanye juhudi asema afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake. Sema kwa mikono yake mwenyewe. Unaona? Alafu anasema apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
Entrepreneurship. Mahitaji.
Imagine. Kwa hiyo sio tu tunafanya kazi kwa ajili yako, lakini pia huwezi kusupport watu wengine.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa sababu Mungu huwa anatubariki ili tuweze kuwa baraka. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nasema katika kila kazi kuna faida. Faida maana yake ni amount ambayo umepata baada ya kutoa mtaji. Unaona? Unaona? Kwa hiyo maana yake kazi inaleta faida.
Point kubwa hapo katika kila kazi, kwa sababu unaweza kuta mtu hana kazi, ana degree, lakini kuna kazi ya kufagia restaurant.
Kila kazi hataki kufanya. Na mimi nimeishi nje muda mrefu, na nilipokuwa hapa Tanzania miaka hiyo nilikuwa nafanya kazi katika shirika moja la umma kama mkaguzi wa hesabu ya ndani.
Yes.
Na nilikuwa nadhania kwa sababu nilikuwa nimeokoka, nilikuwa najitahidi kufanya kazi bila kutegea. Kwa hiyo nijirate kwamba nilikuwa na bidii. Lakini nilivyoenda nje ndo nikagundua nilikuwa mvivu. Kwa sababu nikakutana na watu ambao yale maadili ya kazi wanayachukulia very serious. Unaona? Kule nje, nchi ambayo niishi, nchi ya magharibi huko. Kule lile andiko nasema na asiyefanya kazi asile. Kule linafanya kazi.
Inafanya kazi.
No, linafanya kazi.
Yeah.
Yaani kwa sababu usipofanya kazi hutokula. Unaona? Kwa sababu hata yeah, yani utakula.
Sitaki kupata picha hapo.
Kwa sababu jirani yako hapa akichukua kitu anajinunulia mwenyewe, anakula mwenyewe. Hapa unaweza ukaenda kwa shangazi, sio kwa mjomba, ukakaa huko na tena sasa kama wewe ni mpendwa alafu umeokoka alafu mvivu, alafu una kazi.
Yeah.
Unaenda pale unakuwa unazungumza zungumza tu maneno around the scripture na nini, unangojea mpaka chakula kinaiva unakula. Sasa watu wanaweza kukuvumilia hapa, lakini sio nje.
Alafu pia hiyo tabia inaweza ikaonekana pia hata kanisani, unakuta kuna watu wanalalamika, Labda kwa sababu kuna watu wengine kanisani wanafanikiwa kwa sababu wanafanya kazi au wanaendelea kwa sababu wanafanya kazi. Wale ambao unakuta labda hawafanyi kazi, oh, samahani. Wale ambao unakuta hawafanyi kazi, unakuta wana wale ambao hawafanyi kazi unakuta wana complain kwamba hawa ambao wanafanya kazi labda, yani mbona wanaringa, wanisaidii, yani wanaringa. Yani kuna namna ambayo mtu ambaye labda hafanyi nafasi yake vizuri anaanza ku complain kwa wale ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani pia hiyo attitude ni kwa sababu ya kutokuwa na hiyo nidhamu ya kazi ambayo nazungumzia.
Ndio maana nasema mtu anaweza akasuffer unnecessary kwa sababu tu hataki kufanya kazi.
Yeah.
Biblia inavyosema katika kila kazi kuna faida, ni kweli kabisa, sababu Mungu hubariki kazi ya mikono ya mtu. Kwa hiyo Mungu ametengeneza mikakati kwamba ukifanya kazi utabarikiwa, usipofanya kazi hautaona result. Unaona? Sasa ndio maana nasema vijana wanahitaji kufundishwa na ni muhimu wafundishwe umuhimu wa kazi. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema inaonekana kazi ni kitu kibaya sana, kwamba eti ukifanya mpaka ulipwe. Unaona? No, ni kwamba ile ufanyaji wa kazi ni Mungu alitengeneza mwili huu usikae tu bila kufanya, kuwa active.
Yes.
Wengi wanadhani kazi ni tukio la laana Adam alipolaaniwa. Sio kweli.
Yeah.
Adam tayari alikuwa ameshapewa majukumu ya kwenda kusimamia nani garden na ilima, unaona? Alikuwa ameshapewa. Kwa hiyo hiyo haikuwa, isipokuwa alikuwa anafanya kazi, Mungu alikuwa anabariki mikono yake.
Ndio.
Unaona? Na alikuwa atoili kwenye kufanya kazi.
Yeah. Yeah.
Unaona? Sasa kazi ni jambo zuri, ni it's like a therapy, ni kama kitu ambacho pia kinakuhudumia wewe. Ukiwa unafanya kazi, maana yake mwili unaufanya unakuwa active.
Yeah.
Unaona? Na pia unapata result ya kile ulichofanya kazi, kwa sababu Biblia inasema katika kila kazi kuna faida, unapata faida.
Kuna faida. Kwa hiyo hata hii concept ambayo sasa hivi ambayo ninaona nchi za nje ndo iko more active, kwamba mtu anasema fanya kazi sana kwa bidii, ukifika miaka 50 una retire. Kwa hiyo yani kuretire ni kitu cha kimungu ama kwa sababu kuna watu wanasema mimi nikishafika 30 nataka ni retire.
Hiyo ni hizo ya kuretire haina maana kwamba hautafanya tena shughuli zote. Una change tu aina ya shughuli na unafanya vitu sio kwa sababu tena una pressure fulani, kwa sababu umeshatengeneza nani savings zako, umeshatengeneza retirement nani benefits ambazo sasa unafanya kazi, na unakuta watu wakitaka kwenye kazi alizokuwa anafanya, anaanza kwenda kuhudumia jamii, anaenda kufanya kitu fulani, yani utajikuta bado uko active, na kwa sababu una nature ya uchapa kazi huwezi kukaa chini, kwa sababu unaporetire sio kwamba unakuwa unaamua kukaa afu unaamka asubuhi unatoa kiti chako nje unakaa hapo unaota jua, haina maana hiyo.
Bado kwa yeah. Unaotajua.
Unaona? Yaani maana yake umetoka kwenye shughuli, yaani kwa sababu mtu anafanya kazi kwa malengo. Kwamba nataka kufanya kazi mpaka level fulani, niwe nime accumulate this much money na au nibadilishe career nitoke kwenye hii niingie kwenye business, nifanye kitu fulani, nikitoka hapo labda nifungue charitable organization ambayo itasaidia watu.
Yeah. Yeah.
Yaani watu ambao ni wachapa kazi hawafiki sehemu wakakuwa wamefanya kazi, wanaweza kubadilisha tu aina ya mazingira ya kazi wanaofanya.
Yes.
Yeah.
Kuna statement ulisema nimeipenda sana. Ulisema kwamba hata Yesu alichagua wanafunzi ambao walikuwa wanafanya kazi.
Oh yeah, Yesu
Kwa hiyo kufanya kazi ni kitu ambacho pia hata Yesu alikuwa anakizingatia.
in fact hata ukisoma maandiko anasema hivi, mwana hafanyi chochote isipokuwa anachomwona Baba anafanya. Unaona? Yani alikuwa anafanya kazi. Na Yesu alipoenda kuchagua wanafunzi, hakwenda kuchagua wanafunzi kijiweni kwamba wanacheza karata, wanacheza bao. Hapana, alienda akakuta watu ni wavuvi na akawachukua kutoka kule, akawaangalia wanafunzi wake wote walikuwa na shughuli.
Yeah.
Unaona? Hata Mathayo alikuwa ni mkusanya kodi.
Yes.
Unaona? Yaani wote walikuwa ni watu wako active wanafanya kazi.
Yeah.
Na ndo akawachukua, ndo akawaambia nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Kwa hiyo akawapa kazi nyingine.
Yes, yes.
Na hilo inanileta kwenye swali langu lingine ambalo ni changamoto kubwa ambayo sisi vijana tunaipitia, especially vijana ambao wamepata wito au wanasikia wito wa kumtumikia Mungu kwenye eneo fulani. Kwa hiyo unakuta kijana kama huyo anaacha kazi aliyokuwa anaifanya, anaingia kwenye huduma.
Lakini kwenye huduma akiingia anaanza kustruggle, wengine wanafeli, ana struggle financially, wengine wanafeli wanasema labda haikuwa wakati wa Bwana. Wengine wanasema tu kwamba yani wanatoa sababu nyingine, au wengine wanaendelea, lakini unakuta unawaonea huruma kwamba wanateseka, jamani, kumtumikia Mungu ndo hivi, ndo kazi hivi, yani ndo tabu hivi. Wanasema ndo hivyo, msalaba, ubebe msalaba. Kwa hiyo na hapo ulivyozungumzia wanafunzi wa Yesu, nimependa na natamani utoe wisdom hapa kwenye wito ambako umesikia wito, unaendaje hasa kwenye swala la finance na kazi?
Kwanza kabisa inatakiwa ijulikane kitu kimoja. Lazima kila mmoja awe chini ya mchungaji au labda ni kama ni mtume, nabii, mwinjilisti, nani ambaye anasimamia ile, yani kuna mtu ambaye ni mlezi wa kiroho ambaye amekulea. Kwa sababu kazi ukisoma katika ile kitabu cha Efeso ile sura ya 4 nafikiri mstari wa ukisoma wa 10, wa 11 na 12 hapo katikati, maandiko yanasema Mungu akatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata mwili wa Kristo ujengwe na kazi ya huduma itendeke. Kwa hiyo ni vizuri kila aliyezaliwa mara pili, kila aliyeokoka awe mahali ambako yuko accountable. Yaani anawajibika. Wanaweza kumfuatilia wakaona anaendeleaje kiroho, anaendeleaje kiroho, na hata kama ana wito, kuna watu watakuwa wanathibitisha wito wake. Alafu watamsaidia kuingia katika taratibu za utumishi aliyoitiwa, ili akija kufika sehemu anatumika anaweza kujisimamia. Lakini kukurupuka tu kwa sababu eti unajua umejua kuhubiri au unajua kusoma mistari afu ukasema utakwama.
Tatizo moja la watu ambao wamepata wito, huwaga wanataka kuondoka immediately. Wamepata maono fulani, huwaga wanataka kuondoka immediately, of which nadhani pia hiyo inachangia sana katika kufeli. Wewe unaweza ukatoa step gani mtu akipata maono au akipata wito, step gani azifate za msingi kabla hajakimbia?
Ni kama nilivyosema kwamba kila mmoja aliyokoka anahitaji kuwa mahali ambapo analelewa. Unaona, na swala kulelewa ni la muhimu sana, kwa sababu wale wanaokulea ndio wanahusika pia kuthibitisha wito, hata vipawa ambavyo vinafanya kazi na maisha yako. Na kama mahusiano yenu ni mazuri na hawa wanaokulea, ni rahisi zaidi, kwa sababu unakuwa una wakati ambapo utashirikisha kile ambacho unakisikia, na watakushauri, watakutia moyo, watakuongoza. Unaona, kwa sababu ni Mungu ndio anaita watu. Unaona, lakini Mungu anapoita watu ameweka watu ambao wanaweza kuthibitisha, na ndio maana huwa watu wanaachiliwa katika utumishi, sio wanatoroka.
Ndio.
Unaona, unaachiliwa katika utumishi.
Kweli.
Unaona, yani inafika sehemu wanakuthibitisha, sio kwamba unajua unaposema ordination yani ni kama kuwekwa wakfu. Watu wale wanathibitisha kweli, hakika huyu Mungu amemuita kwa ajili ya kazi fulani au wito fulani.
Ndio.
Unaona, ili aweze kutumika. Kwa hiyo kuna kuthibitisha, hiyo ni kimaandiko. Unaona, sasa mtu akikosa hiyo mara nyingi atakurupuka, ataenda. Unajua mtu anaweza kuwa labda na jumbe zake tatu, afu amehamasika, anadhani ataenda kuwini ulimwengu. Unaona, anaenda kule, anaenda kuanzisha. Na ndio maana sasa hivi tuna changamoto.
Ndio.
So kuna watu kweli wengine wameitwa, lakini wengine wamekurupuka tu. Kuna watu wameachiliwa katika utumishi, wengine wamejituma wenyewe. Unaona? Sasa ukifika kwenye field ya kule ambako umeitwa, ndiko utakuja kurealize ulihitaji maandalizi zaidi. Na ndio maana wengine wanafeli.
Ndio.
Na pili, unapoingia katika wito, usijaribu kulazimisha uwe full time. Unaona, katika hiyo tu wito, yani kwa maana ya kwamba sasa unaachana na kazi zingine zote. Hapana.
Ndio.
Kuna namna nzuri ya kuachana na kile ulichokuwa unakifanya kuelekea kutumikia kile ulichofanya, ili kwamba Mungu aweze kuthibitisha hilo na anakusaidia. Unaona, hata inafika sehemu hata kipato chako kinaweza kukusupport.
Yeah. Yes.
Lakini usikurupuke. Kuna mtu mwingine alikuwa anafanya kazi hapa anaacha kazi.
Yeah. Ana familia.
Tena kuna mwingine akasema kwamba Mungu alimuita amebakiza kidogo tu amalize shule, eti akaacha shule.
Yeah.
I don't believe in that, kwa sababu Mungu sio kama anapenda wajinga. Unaona? Na ile elimu ambayo umesoma mpaka umebakiza kidogo tu haiathiri yoyote, kwa sababu hata alipoondoka sio kama aliingia kwenye huduma moja kwa moja.
Yeah.
Unaona, alianza kufanya kidogo kidogo ambayo isingemzuia kumaliza shule.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo na sio mfano mzuri kwamba umebakiza kidogo afu unaacha.
Yes.
Eti useme bwana wito umekolea, sio, hapana.
Yeah.
Ni kukosa wisdom au kukosa malezi. Unaona, na unapokosa malezi, na bahati mbaya unapokuwa na roho ya ujuaji, yaani ushauriki, uambiliki, yani unasema mimi Bwana amesema mimi na siwezi kumsikia mtu mwingine wote, haifanyi kazi namna hiyo.
Yeah.
Kama mna mahusiano mazuri, wamekuwa walezi juu ya maisha yako ya kiroho, unapaswa kuwasikiliza.
Kabisa. Biblia yenyewe inasema kwamba kwenye mashauri mengi lazima ushinde.
Yes, yes, yaani katika wingi wa mashauri kuna wokovu au kuna usalama.
Yeah. Yes. Yes.
Yeah.
Asante sana Bishop kwa kutuonesha moyo wa Mungu hasa kwenye hii area. Naamini kwamba kama umekuwa ukifuatilia story ya leo, podcast ya leo, utakuwa umeona kwamba Mungu anakusubiria wewe. Wewe huna haja ya kusubiri. Kwa hiyo ninaendelea kukutia moyo kutufuatilia hii podcast The Home of Faith. Ingia Apple Podcast, Spotify, Google Podcast, YouTube, social media channels. To search The Home of Faith, Word Alive TZ, na utaweza kupata content kama hizi. Usisahau kushare na rafiki yako ambaye unamfahamu anahitaji kufahamu ukweli. Na tunaendelea kufahamu zaidi, na hapa tunazungumza changamoto zinazowakumba vijana. Usikubali kuwa mjinga. Hakikisha kama una swali lolote linakutatiza, kama kuna concept yoyote huielewi, hakikisha unatutumia na tutadiscuss hiyo katika episode zinazokuja. Karibu sana. This is the Home of Faith.